Hii serikali ya kina Kimani Ichung'wah na kina Kimani Kuria, kajamaa Kamolo, imefanya mambo tena. Ati sasa tena imeua kijana anaitwa Ojwang. Imesemekana mengi kuhusu huyo kijana vile wamemuua. But one person I'm trying to sympathize with ni jamaa anaitwa Kanja. Kanja jana akitoa press conference, mwenye kutumana kijana akashikwe ako hapo na Kanja hapo. Mwenye mkubwa wa IPOA ili inafaa kuchunguza ako hapo. Na hapo ndio tunatarajia tupate ati mnataka tupate haki ya Ojwang. I know Kanja is able to probably to do something, but now deputy wake hapa, si unajua ni rafiki ya nani? Ya mdusi mwenyewe huko juu. Ako hapo kwa interest za mdusi. Sasa Kanja is left in a state of confusion. So mkiona anastamastama pale, tumuelewe tu. Muone huyu jamaa ambaye siku ile ataretire atakuwa anajua maneno mengi sana ile he could not, right now he cannot speak about. Ni jamaa ako under siege huyu Kanja. Manake hawezi sema asimamishe huyu jamaa Langat. Na kuna wakati Gachagua alituambia kuna kikosi fulani cha Wakale kimefomiwa, ati kiko mahali fulani ina operate under huyo DIG, Deputy Inspector General. Hatukuchukua juu sana, lakini ukiwaza na uangalie vizuri, you are able now to see where Gachagua was coming from. Nashangaa ati walikuwa wamesema walituma jamaa anaitwa Sigei, huyu ni Langat ya Wakale, wanaform ati ka group ka police squad ya Wakale kuhangaisha other Kenyans. Surely, honestly, hii ndio nchi yetu. Hii nchi bado ni yetu ama si yetu? Yenyewe si yetu, yetu juu unauawa tu, wewe uende kwingine. Tuliambiwa maneno ni mambo ni mangapi? Matatu. Na hiyo ya tatu ya kuhamisha watu kutoka hapa kwenda mbinguni ni kama ndio imechukua tall order. Hiyo ndio imechukua msimamo, hiyo ndio inaongoza kuhamisha watu hapa nchini kuwapeleka, kuwasafirisha mbinguni. Hii serikali tu ilituambia hivyo, itasafirisha watu waende mbinguni. Imepeleka kijana mdogo, a very young boy. Ina uchungu sana hiyo kitu, inauma sana, inauma. Lakini kwa sababu wao watoto wao hawakufi, ni sawa tu. Mwenyezi Mungu ako na anasimama imara. Lakini tunamuuliza Mwenyezi Mungu, tafadhali fanya hawa watu pia walie kidogo, wache tu walie, wafanye tu, sisi hatuna nguvu, wewe ndio uko na nguvu. Fanya hawa watu walie pia, wametunyanyasa sana. So we Mwenyezi Mungu, ona kama unaweza wafanya pia hata wao hiyo majonzi iwafikie. Hii majonzi ya mnyonge, mpanguze majonzi, na kama lazima watu walie, walie kwa hao watu wako hapa walie, sababu ni uchungu mwingi sana. Na mimi nashindwa, tuliambiwa hii, tuliambiwa kwa sababu sisi hatuko broad based, tukaambiwa ni broad based, mkaanza kulete wele chini, ng'ondo wele, tukaambiwa investigation ni Ni tilapia I mean, ni tilapia tunataka buta, tujue nani huyu alitumana. Inapelekwa hivi, unaona ati kuna vijana watafikishwa mahakamani hapo. Hii imefanyika, tunaambiwa hakuna kitu, uchunguzi, no stone be left unturned, tujue. Already mshatuambia ati alijigongesha kwa ukuta. Basi sasa ni uchunguzi gani mnatuambia mtafanya? Basi kama polisi wenyewe washasema alijigongesha kwa ukuta, akajigonga mikono, baada ya kukufa akagonga tena, baada ya kukufa sijui akagonga wapi tena kama amekufa. Na mliulizwa jana vizuri, mahali amekuwa akiishi kuna ukuta nyingi ziko huko. Mbona hakujigongesha? Alikuja kujigongesha hii ya Nairobi. Mwenyezi Mungu anawaona. So watu wa broad-based, ilikuwa ya kumaliza Wajaluo. Mlikuwa mnaingia kwa broad-based mkufe, because hata Wanga alisema hatukuwa tunaingia kwa broad-based kuuawa. Karudi mkanyamaza, mkapembe nini, mkafanya ukarabati hapo. Hiyo maneno ya Ong'ondo Were imefifia. Hiyo imeisha. Sasa tuko kwa Ojwang. Utaona wamelete kisanga ingine fulani, hata wanaweza lipua bomu hali ndio sasa akili zetu zitoke hapa ziwe diverted elsewhere. Hivyo tu. That is the trend hapa. So hii serikali ya kina Kimani Ichung'wah, na ndio mnasema ati mtachaguliwa tena, na nilisema hapa hapa nikasema msiwe na wasiwasi, wakisimama watu 20 huyu rais wetu ndiye atakuwa mwisho. Maanake hizi vitendo zinaendelea. Saizi wa Kenya, nani asikia hata uko kwa nyumba saizi unaona Kenya imefura tena. Hata wakati wa Ong'ondo Were haikufura, saizi ndio imefura kabisa. Sasa imefura Kenya. Ukiongelesha anybody, kila mtu amekuwa na wazimu. Sema tu pole sana kwa hiyo familia. Ni maneno ya broad based, ni hizo story. Hiyo familia poleni sana. We are also feeling it. We are feeling it hard, losing such a young man. Poleni sana once again. Tuseme serikali wacha tuendelee kuua, kwa sababu tukiwaambia waache hawaachi. Wacha tu tuwaachie, tuwaambie waendelee kuua. Wale watakaobaki 2027 they shall have something to say. Thank you once again, thank you.